Sasa bana, leo ndo ile siku ya kumaliza ule ubishi kwamba nani mbabe kati ya hawa wawili, nazungumzia Simba pamoja na Young Africans. Namungo tayari ameshakwisha kutangulia kule katika fainali na anaenda kukutana na atakayeshinda hapa kati ya Simba ama Young Africans. Nani atakayepata ushindi? Ubishi wote huu unaomaliza dimbani hii leo. Haji Manara ni ofisa habari wa pande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Anthony Nugaz ni ofisa mhamasishaji upande wa Young Africans. Kwa kiasi kikubwa kumekuwa na ubishani wa hapa na pale baina yao, kila mtu akisifu upande wake, lakini kauli moja ya mwisho ni kuhusiana na mchezo huo dakika 90 na ngoja ngoja. Sasa wakati umefika na ni leo saa 11 za jioni. Pambano hilo litakujia moja kwa moja kupitia hapa, ni muda mchache kutoka sasa. Na wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wamemaliza shughuli yao, kwa maana kwamba mazoezi waliokuwa wanayafanya, na uongozi wa Simba umesema kuwa unaamini aina ya wachezaji walionao, hivyo wanaamini watapata matokeo hii leo mbele ya Young Africans kwenye mchezo wa hii leo tarehe 12 siku ya Jumapili katika uwanja wa Taifa. Mchezo huo pia hatua ya nusu fainali unatarajiwa kuwa wa ushindani mkubwa, huku wakiwa na dabi ya tatu kwa msimu huu 2019 na 20 wakutanisha watani hao wa jadi. Januari 4 Simba ililazimisha sare ya kufungana bao 2-2 na Machi 8 Young Africans ilishinda bao 1-0 iliyopachikwa na Bernard Morrison. Hii inakuwa kwenye ligi, kisha dabi ya tatu ambayo inapigwa hii leo katika uwanja wa Taifa. Ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amesema kuwa ya Mungu ni mengi hasa kwenye mpira, ila kwa namna walivyojipanga wanaamini watapata ushindi. Kweli ni mchezo mgumu kwetu dhidi ya Young Africans, kwani wao pia wanahitaji zaidi ushindi kuliko sisi. Ukitazama tuna nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa tofauti na ilivyo kwao, hivyo watakuwa vizuri. Sisi tunaamini kwamba kiubora ni namna wachezaji wetu walivyojiandaa, basi ushindi utakuwa upande wetu, lakini mambo ya Mungu ni mengi, naye ana maajabu yake. Mashabiki wasisahau kwamba kuna utaratibu wa kufuata, hasa kuzingatia kanuni za afya, kujikinga na korona. Tayari inatakiwa pia kuwe na nusu ya mashabiki, hilo lipo wazi. Muhimu kuwahi kupata tiketi mapema kisha kujitokeza uwanjani. Msimu huu Simba haijapata ushindi mbele ya Young Africans kwa huwa ilikuwa ni jambo ambalo pia liliendelea kuumba maumivu ya kufungwa bao 1-0 kutoka uwanja wa Taifa, na ina kazi ya kufuta makosa hii leo. Taifa litaongeza ugumu wa mechi hiyo. Miongoni mwa viungo wazao ambao wamekuwa kwenye ubora wake ama ubora wao ndani ya Simba pamoja na Hassan Dilunga mwenye mabao 7 na pasi 3 za mabao, huku Shiza Ramadhani Kichuya naye taratibu akianza kuingia kwenye mfumo, kwani amefunga bao moja ndani ya ligi tangu kurejea kwake. Haji Sunday Manara kwa tambo zake hizo mbele ya Anthony Nugaz akadai kwamba endapo kama Young Africans watawafunga basi atampa ama atawapa milioni 1 moja yeye pamoja na Hassan Bumbuli mtaalamu, ambao hawa watakabidhiwa na kupewa hela hiyo pale tu watakapowafunga Simba. Haya ndio maneno ambayo aliyatamka Haji Sunday Manara wakati akiwaeleza ama kuambia akizungumza moja kwa moja kuhusiana na swala hilo. Na jeshi liko tayari kwa hakika, Simba wenyewe wanaonyesha kuwa tayari hii leo uwanja wa Taifa, wababe wawili wa Simba na Young Africans watakuwa kazini kusaka nafasi ya kupenya hatua ya fainali kombe la shirikisho kuungana na Namungo. Simba ilishinda hatua hiyo baada ya kupata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Azam Julai mosi uwanja wa Taifa. Kwa mujibu wa pia gazeti moja hapa nchini la Champion liandika kwamba kikosi ambacho kitapewa nafasi ya kuanza hii leo uwanja wa Taifa itakuwa ni kwa namna hii ambako anadai Aishi Salum Manula tanzia golini, Haruna Shamte, Pascal Serge Wawa kama beki, Erasto Dadi Nyoni, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Luis Miquissone, Jonas Gerard Mkude, Gerson Fraga, Francis Nyambura Kahata, John Raphael Bocco pamoja na Clatous Chama ndio wachezaji waliopewa nafasi ya kuanza katika pambano hili. Na endapo kama kikosi hichi kitaanza hivyo, nadhani kuna la ziada ambalo linaweza likatokea katika pambano hili. Msikilize hapa Haji Sunday Manara akizungumza mara baada ya kupewa nafasi ya kuelezea kuhusiana na pambano hilo, lakini baada ya hapo pia atazungumza Anthony Nugaz kuhusiana na kuelekea kwenye pambano la saa 11 siku ya hii leo. Ni pambano la aina gani, na je, kweli kama wakifungwa atatoa hiyo milioni 1 ama ana uhakika wa timu yake kushinda? Nadhani ni kipi kinachompa Haji Manara kiburi cha kuweza kuzungumza haya yote mbele ya wasemaji wenzake, lakini mbele ya timu ya Young Africans, akieleza namna ambavyo ataweza kuweka mambo sawa. Ungana nasi wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai. Huyu ni Haji Sunday Manara.
Kuna hawa watani wa jadi. Simba wengi mnamjua Haji pelepele nyingi, kwa hiyo yuko peke yake, lakini Yanga wako wawili, yuko Nugaz lakini yuko na Bumbuli. Mimi najua hao wawili ataweza kuwamudu au Haji vipi?
Kwa mudu kwenye ngumi na
Kuzungumza kwenye kuelekea kwenye utani wa jadi, najua tambo nyie ni ndo kazi yenu ya tambo. Tuanze na wewe.
Tunakwenda kwenye mechi hii kwanza tukitaka kutimiza lengo letu la kushinda dabo. Tunajua mechi ya mwisho walitufunga kwenye ligi, lakini wiki hii yote naimba neno fluke huwa haiji mara mbili, fluke inakuja mara moja. Hakuna shaka yote tutashinda mchezo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi yetu. We have a good squad. Sisi hatuna team, wenzetu wana team, sisi tuna squad. Ndio maana umeona mechi na Namungo juzi wamecheza watu wengine na Ndanda wengine Azam. Yani tuna squad. Ili ushinde trophies lazima uwe na squad, na tunataka kushinda hii trophy. Kwa hiyo tutawafunga inshallah, no doubt about it. Tunawafunga asubuhi tu. Wala na ahadi yangu kwamba hao wakitufunga, kwa sababu wao wote na hapa huyu milioni, huyu milioni, wewe Sheikh, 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 takupa kamilioni uweke mfukoni. Asubuhi Jumapili tutashinda hii mechi.
Haji anasema sisi tunapiga fluke. Yes, football ni tactics. Mwalimu anapanga na anaona usquad kama anavyojisifia usquad wao ulivyo. Anaangalia namna gani ya kuinterchange wachezaji kuweza kuwatawala wachezaji wengine na kupata ushindi. Kwa hiyo tutatumia hiyo hiyo fluke tena kupata matokeo siku ya Jumapili inshallah. Na naamini kabisa wapenzi, mashabiki, wanachama, huu mpira si vita, mpira ni utani, mpira ni furaha, mpira ni amani. Hatupigani, tunasemana watu wa pwani kwa maneno. Mkimaliza mnacheza mpira, mkitoka hapo kila mmoja anakwenda kwake. Furaha imekuwa imetawala kwenye nyoyo zetu. Kwetu sisi tuna timu kweli, sisi tuna kikosi cha kupambana na Simba, na ndio maana mara ya kwanza tulipokutana walipata sare, mara ya pili tukawapasua, na naamini safari hii tunakwenda kuwapasua. Wanachama Yanga, jipige kifua, tukutane Jumapili, hatufungwi, hawatufungi. Niamini mimi, bikudratilai hawatufungi. Yes.
A na B inaweza ikawa sawa, lakini mara nyingi ubora wa timu unaangaliwa katika vitu vingi sana. Ila tu kwa kifupi, kwa sababu wamekuwa mabingwa, ili upate uhakika walikuwa dhaifu ama walikuwa bora, lazima uende kwa takwimu ambazo zinaendana na matokeo kiwanjani. Mambo mengine ya utawala wa timu yako nje ya kiwanja, timu inaingia kiwanjani, kuna kazi kubwa inafanyika kule nje. Lakini ukiangalia Simba kutoka kwenye usajili wakaja kwenye pre-season, kwa maana maandalizi, wameanza kuingia kiwanjani, unaweza kuona rotation ya timu ya Simba jinsi ilivyokuwa, lakini upana wa kikosi unaweza ukawa unahalalisha kwamba Simba wali deserve kuwa kwenye nafasi. Lakini kwa upande wa pili wa shilingi, unajua ligi ya Tanzania ime miaka mingi, hiki ni kikombe cha 57 leo, lakini vilabu vinavyotawala ubingwa huo ni Simba na Yanga. Simba akiwa amechukua mara 27, I'm sorry, mara 27 Yanga na mara 21 Simba. Katika hali ya kawaida nchi kubwa na vilabu vingi ambavyo vilikuwa vinajaribu vinaingia na kutoka, ushirika Moshi, sijui CDA, sijui nini, bado wanabaki kuwa Simba na Yanga, Simba na Yanga. Pale naweza nikakiri kwamba bado kuna udhaifu katika ligi kuu ya Tanzania, kwa sababu tulitarajia katika mara 27 za Yanga, mara 21 za Simba, wangekuwa watu wengine wanaingia. Lakini tunapozungumza leo kwenye historia, unazungumza Cosmopolitan, unazungumza Pan Africa, unazungumza Tukuyu Stars, unazungumza Mtibwa Sugar, zinaingia mara moja Coastal Union na Azam 2014. Katika hali ya kawaida unaweza kuona kwamba bado tunahitaji kufanya kazi kubwa, mipango kazi ya kutosha shirikisho la mpira Tanzania na wadau wengine wa mpira na sera kwa ujumla wake, na hasa kwenye swala zima la kusimamia ligi, ili tuwe na timu ambazo zikiibuka hazifi. Leo tuna Namungo imecheza mpira mzuri msimu wake wa kwanza, lakini ndani ya miaka 4 5 ijayo hatuna uhakika Namungo itakuwa sehemu gani. Tumeona timu nyingi za mashirika zinaibuka zinakufa, lakini Simba na Yanga na baki. Kwa hiyo ukija kwenye ubora wa ligi ya nchi hii, wakati mwingine inaweza isionekane kuwa bora sana licha ya ushindani mkubwa unaoonekana kiwanjani, kwa sababu ya kuwa na timu mbili tu zenye ushindani wa kweli. Azam amekuja, lakini naye unamuona kabisa kwamba nadharia zake, filosofi yake unashindwa kuelewa mission ya Azam ni ipi, sababu wana kila kitu, wana miundombinu, wanasajili vizuri, lakini at the end of the day unawakuta pale leo wanagombania nafasi ya pili, hawana wazo la kuwa mabingwa. Kwa hiyo nafikiri bado tunahitaji kusema kwamba ligi ya Tanzania inahitaji kufanyiwa mpango kazi, inahitaji mipango madhubuti mipana, ili tuwe na ligi bora. Asante sana.
Mechi ya Simba na Yanga siku zote inakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ya kilicho nyuma ya Simba na Yanga. Ni timu zenye upinzani wa jadi, ni timu ambazo zipo muda mrefu. Kwa hiyo kuna swala zima la heshima na mtu kujaribu kutengeneza brand yake kupitia kwa mfunga mwenzie. Lakini ukija kwenye sura ya timu jinsi zilivyo, Simba wanaonekana kuwa na nafasi pana kwa sababu ya uwezo mkubwa waliokuwa nao wachezaji wake, lakini na idara zikiwa zimebalance, idara zimeenea nyuma, katikati, mbele. Yanga sio siri, msimu mzima wamesafa mno kwa sababu wana idara mbili ambazo zinafanya kazi kwa uwiano wa kutosha au uwiano unaolingana, lakini ukienda mbele Yanga wanakuwa wanapata tabu sana, na ndio maana ushindi wao umekuwa ni mabao machache sana, 1, 2, nayo ni draw. Lakini kwa jumla wake mpira wa Jumapili utakuwa ni mgumu sana kwa sababu Yanga anatafuta dirisha la kutokea kwenda kwenye international tournament. Simba already ni bingwa, lakini kwa kile nilichosema pale awali, ile heshima, Simba atatamani kufungwa mara mbili mfululizo ndani ya miezi miwili au miezi mitatu au msimu huu na Yanga. Kwa hiyo nafikiri ugumu utakuja pale kwenye kujituma mchezaji mmoja mmoja, lakini pia benchi la ufundi au mabenchi ya ufundi yakijaribu kuwa na mipango sawia ambayo itaweka amani ndani ya vilabu hivyo mara baada ya dakika 90 za Jumapili kuwa zimemalizika.